Zimekuwa skendo nyingi mtaani zikiwa zinalenga kwamba na kumuhitaji nyota wa Azam FC Feisal Feitoto. Hizi taarifa kwa upande wenu ni za kweli, na endapo atakuja na yani tuseme unatamani aje katika kikosi chako cha Simba?
Sio tu natamani, nataka hata saizi. Kwani yeye Feisal anasemaje mpaka saizi? Yaani ushaona Feisal anatoa comment yoyote?
Hey.
Ukimya ni jibu la wapiga kelele. Hao wanaosema anahusishwa ndio wanaofanya Feisal anakaa kimya. Anasubiri kuprove kwa vitendo tu. Na sisi kama wanasimba tunaamini timu yetu haiwezi kutuletea vitu vya ajabu. Lazima ilete vitu vinavyoendana na timu. Ili uwe mkubwa lazima ulipambana kutoka matopeni ukawa mkubwa. Feisal pale alipo mpaka saizi ashapambana sana matopeni. Yaani saizi pale alipo alichobakiza ni kula tu vyakula kwa mirija na vijiko. Sio tena aanze kuhangaika kula kwa shida, alale kwa shida. Sio shida zake saizi. Pale alipo yani yeye anataka kunyenyekewa, sio kunyenyekea mtu. Maisha ya kunyenyekea mtu Feisal alishaondoka. Saizi anasubiri kunyenyekewa. Nyi pigeni kelele, yeye amekaa kimya. Hangaikeni huko, yeye yupo kimya. End of the day atakuja kuamua uamuzi wake yeye kama yeye, mtaongea we, yeye yupo kimya. Lakini mwisho wa siku yeye ataamua chake ambacho kipo moyoni mwake, na hicho ndicho kitakuwa cha kweli. Kama anaenda Simba, kama anaenda Yanga, kama anabaki Azam, kama anaenda nje. Wangapi tumeona wanasema wanahusishwa na timu fulani, timu fulani, mwisho wa siku hatuwaoni. Kawaida.
Pesa mnazo za kumlipa, maana yake anahitaji mshahara wa milioni 50 hivi kwenda juu.
Milioni 50 kwa Simba ni nini labda? Wewe Simba unavyoona saizi wana shida ya milioni 50 kwa mtu. Ni vile tu hawataki kuweka mikataba ya watu live wakaonyesha watu tulivyowanunua bei zao, mikataba na pesa wanazolipwa. Kwani milioni 50 ni nini? Kuna dhambi Feisal ya kila milioni 50? Wa kwetu wenyewe, mtoto wetu wenyewe wa ardhi mama. Kuna dhambi gani? Ikiwa tunawapa watu ambao ni wa nje, hatuwajui machimbuko yao ya familia zao, na tunawapa kutokana na wanatuonyesha vitu vikubwa. Kuna dhambi gani kumpa Feisal? Unaweza ukaniambia ni msimu gani Feisal alipotea kwenye hii ligi asionekane? Kwamba alishiriki ligi na hakuperform msimu gani? Na hicho ndio kitakachofanya Feisal auzwe kwa gharama. Ajivunie yeye mwenyewe kwamba mimi ni thamani, mimi ni dhahabu. Hakuna msimu ameshiriki hii ligi na asiperform. Wao wenyewe walimweka mtoto wa watu akashindwa kucheza mpira karibu miezi 6, sikosei 7 mpaka 8 akiwa nje na mpira. Lakini mwisho wa siku wakasema yule hawezi kucheza tena mpira, kashapotea yule. Kwanza kanenepa ovyo. Yule mtoto ni anakaa kimya. Ukimya ni jibu la mpumbavu. Alivyokuja Azam alihangaika kupata namba. Alisugua benchi. Anayejua anaujua tu. Uzuri anawajibu kwa vitendo. Nyinyi ongeeni, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva. Mtaiva lazima tu iliwekwe tule nazi.
Sawa, na vipi kuhusu ukipewa nafasi ya kutoa ushauri katika timu yako ya Simba kuelekea usajili, dirisha la usajili, dirisha kubwa la usajili, ungependa timu yako iboreshe sehemu gani kama mshabiki na kama mwanachama labda wa tawi lenu la Simba hapa kisiwani?
Yaani mimi cha kwanza huwa sipendi sana kuwa muumini wa kuwa natoatoa kasoro wachezaji wangu au timu yangu pasipo faida yoyote. Mimi naamini kocha amekaa na kikosi amekiona vizuri. Wachezaji wake wote anawajua. Yeye ndo anakaa nao kambini na yeye ndo anawaongoza katika kila mchezo na yeye ndo anaona ushindi anaupata vipi. Kama anaona kikosi kinamfaa ni yeye. Yeye ndo wa kuishauri klabu. Si unanielewa? Katika ushauri kocha yeye ndo wa kuishauri klabu, kwa sababu dakika za mwisho yeye ndo anayepewa lawama. Unakumbuka tumeenda kucheza na Stellenbosch kabla hatujacheza mechi na Al Masry ya pili, ya kwanza tulofungwa, watu wakawa wanaojioji watu wachezaji, oh sijui mpaka saa hizi inaonekana mmesharuhusu goli 2, itakuweje? Mwarabu unajua anavyojua kuja kukaza hapa akitafuta sare. Kocha akasema cha kwanza sitaki mchezaji wangu yoyote apewe lawama. Mimi ndo nitabeba hizi lawama zote. Sitaki mchezaji wangu yoyote ahusishwe na kuhusu timu kufanya tofauti. Nihusishwe mimi. Imefanya vibaya mimi, imefanya vizuri mimi. Mimi ndo najua anaongea nini na wachezaji wangu. Kwa nini anaongea hivyo? Yeye ndo anayewashauri pale benchi la ufundi lote na timu na ngazi zote za klabu. Bwana, hapa mimi naona pungufu ni 1 2 3. Tufanye hivi, Fanye hivi kama itawezekana na itawapendeza. Kwangu mimi naona inanipendeza. Anaweza akapendekeza nafasi za wachezaji na wachezaji wenyewe. Mimi akipendekeza kocha kwangu mimi inatosha sana kuliko kupendekeza mashabiki. Ni ngumu sana kwa unatoa toa kasoro huku kwa vitu ambavyo huvielewi. Ni bora umwache kocha yeye apendekeze timu ambayo yeye anaihitaji. Kwa sababu akifanya vibaya mwisho wa siku yeye ndo anabeba lawama zote. Nyinyi mashabiki huku haiwahusu, mnakula ugali mnashiba, mwenzenu anafezeeka huko. Mwisho wa siku utasikia anyanyua vilago huku mnafurahia. Ndio nyinyi mlimshauri tuletee fulani, tuletee fulani, akaleta. Baada ya kuleta nyinyi oh aondoke. Yeye ndo ashauri.